Karibu katika moduli ya pili ya vipindi vyetu vya mafunzo ya mawasiliano kuhusu hatari. Mafunzo haya yatahusu matumizi ya kemikali na hatari zake. Nyenzo hii iliandaliwa chini ya idhini nambari SH 05046 SH8 kutoka Mamlaka ya Afya na Usalama Kazini, Idara ya Ufanyakazi ya Marekani. Haionyeshi maoni au sera za Idara ya Ufanyakazi ya Marekani wala kutaja majina ya kibiashara, bidhaa za uuzaji au mashirika hakumaanishi kuwa serikali ya Marekani inaiunga mkono. Michakato yote ya kusafisha hailingani, ingawa maneno yanayotumika kueleza wakati mwingine hubadilishwa au kutumiwa vibaya. Maneno matatu yanayosikika zaidi katika tasnia hii ni kusafisha, kuua viini na kutakasa. Maneno haya ni tofauti na tutajadili mbinu hizi tatu hapa. Kusafisha au kusafisha sehemu inamaanisha kwamba kiasi kikubwa cha bakteria huondolewa na kiasi cha bakteria kwenye sehemu hupunguzwa kwa kiwango ambacho hakiwezi kusababisha ugonjwa wala bakteria haziwezi kuendelea kukua. Kwa mfano, kinywa cha binadamu kina bakteria ambazo huishi ndani na katikati ya meno, ufizi na ulimi. Tunapopiga mswaki kwa dawa ya meno, hatuangamizi bakteria zote kinywani, bali tunatoa vyakula na tando zinazowezesha bakteria kukua, na hatua hii husaidia kupunguza idadi ya bakteria kinywani ili kuzuia kutokea kwa matundu, kuoza kwa meno na ugonjwa wa fizi. Katika tasnia ya vyakula na vinywaji, neno kusafisha linaweza kumaanisha kutumia kemikali au taratibu fulani kupunguza bakteria kwenye vifaa hadi zifikie viwango vilivyoidhinishwa. Kuua viini humaanisha kuua bakteria ili zisiweze tena kukua. Kawaida, kuua viini huhusisha kutumia bidhaa zenye kemikali kali ambazo zinapotumiwa kwa usahihi zinaweza kuua bakteria kwa kiwango cha juu. Je, umewahi kukatwa au kuchubuka na ukatumia alkoholi au peroksidi ya hidrojeni kusafisha jeraha hilo? Madhumuni ya kutumia dawa ya kuua viini kwenye sehemu iliyokatwa ni kuua bakteria zozote ambazo huenda ziliingia kwenye jeraha na kuzuia maambukizo kidonda kile kinapopona. Hata hivyo, kemikali hizi zinaweza kuwa na nguvu na kuathiri afya ya tishu za ngozi zilizo karibu. Kwa hivyo, zinapaswa kutumiwa kwa uangalifu. Dawa za kuua viini zinazotumika kwa kawaida katika tasnia ya chakula na vinywaji zinajumuisha alkoholi, misombo ya amonia ya kwati, peroksidi ya hidrojeni na alkoholi. Tutazungumza zaidi kuhusu nyenzo hizi hivi punde. Katika mazingira ambapo uwepo wa nyenzo yoyote ya bakteria unaweza kusababisha ugonjwa au kifo, sharti sehemu na vifaa vifanyiwe utaratibu wa kuua viini. Hii inamaanisha kutumia mbinu ya kusafisha inayoua viumbe vyote hai, ikijumuisha vitu vinavyoitwa chembe za kuvu, ambavyo ni viumbe vidogo, thabiti na vilivyo hai ambavyo vinaweza kuzaana na kuwezesha ukuaji upya wa bakteria ikiwa mazingira ni mwafaka. Kawaida, aina hii ya kusafisha hufanyika katika mazingira ya huduma za afya kama vile vyombo vinavyotumika kufanya upasuaji. Taratibu za usafishaji katika eneo la uchakataji wa chakula au vinywaji zinaweza kukamilishwa kwa kutumia mbinu mbalimbali za matumizi ya kemikali. Jinsi unavyotumia kemikali, unaweza kubadilisha jinsi inavyoweza kugusa na mwili wako kwa bahati mbaya. Kwa hivyo ni muhimu kujua jinsi vifaa husika vinavyofanya kazi. Katika hali nyingi, kusafisha kwa mikono, kutumia nguvu za kimwili kwa mikono yako kwa kutumia kemikali na kitambaa, brashi au deki, kunaweza kuhitaji kufanywa kwanza kuondoa vidonge vikubwa vya udongo kwenye sehemu husika. Kisha kemikali za kuua viini zinaweza kutumika kwa kutumia povu, kunyunyizia dawa Au kupiga matone ya dawa hewani. Kutumia povu huwezesha kemikali kutumika na kusalia kwenye sehemu husika hadi iwe tayari kusuuzwa. Kunyunyizia kioevu kwenye sehemu mahsusi huwezesha usafishaji wa sehemu maalum. Hatimaye, kupiga ukungu au matone ya kemikali hewani huwezesha dawa ya kuua viini kubebwa popote hewa inapoenda, hata maeneo ambayo ni magumu kufikia. Kwa jumla, wafanyakazi wa tasnia ya vyakula hukabiliwa na uwezekano mkubwa zaidi wa magonjwa na majeraha ya kazini kuliko wafanyakazi wa tasnia zisizo za chakula. Isitoshe, majeraha yao huwasababisha kupoteza wakati mara mbili zaidi ya kawaida. Haya ni majeraha yanayomsababisha mfanyakazi kukosa kufanya kazi. Mara nyingi majeraha husababishwa na kuteleza, kujikwaa na kuanguka, lakini hatari nyingine pia zinawezekana. Mnamo mwaka 2001, mfanyakazi katika kituo cha kuchakata vyakula katika jimbo la Illinois alikuwa akifanya kazi ya kusafisha ya awamu ya tatu. Mfanyakazi huyo alikuwa akitumia sabuni iliyowekwa klorini kusafisha. Inaonekana aligusa kemikali hii wakati ilimwagika na hawakufahamisha wasimamizi. Baadaye katika zamu yake, mfanyakazi alijihisi mgonjwa na akaenda nyumbani. Dalili za mfanyakazi huyu zilizidi na kwa sababu hiyo alipelekwa kwenye chumba cha dharura na baadaye alilazwa. Kwa bahati mbaya, mfanyikazi huyo alikufa hospitalini kutokana na sumu iliyoingia kwenye damu kupitia jeraha la ngozi au selutisi ya mguu. Hata hivyo, kwa sababu hakukuwa na mtu aliyeshuhudia tukio hilo na hakukuwa na ripoti ya tukio kutoka kwa mwajiri, haikuweza kubainika kama jeraha la mguu lilihusiana na tukio la kazini au la. Hadithi hii, ingawa haitokei mara nyingi katika kiwango hiki cha kiafya, inaonyesha umuhimu wa kufahamu jinsi ya kushughulikia kemikali na vifaa katika mazingira ya kazini na kuuliza maswali ikiwa huna uhakika na pia kuripoti kwa msimamizi dalili zozote za majeraha au ugonjwa unazoweza kuwa nazo. Ingawa mfano huu ulikuwa wa ukali uliokithiri, bidhaa zinazotumiwa kusafisha vifaa na nafasi katika mazingira ya uchakataji chakula mara nyingi huwa kemikali yenye nguvu sana. Na kumbuka, kemikali hizi zinaweza kuwepo kazini kama vioevu, poda, vijiko, povu au ukungu. Baadhi ya watu wanaweza kuathiriwa na kemikali wanazotumia zinapotumiwa vibaya, na wengine wanaweza kukumbwa na kuwashwa na macho, ngozi, pua au mapafu. Dalili zinaposhuhudiwa mara nyingi kutokana na kemikali hizi ni kikohozi cha muda mfupi au hisia ya kuchomeka kooni, kupiga chafya na kutokwa na kamasi puani, hisia ya kuchomeka machoni au ngozini. Mwasho kawaida huisha baada ya uwepo wa kemikali kuisha, lakini ni muhimu kuripoti wasiwasi au dalili zozote ulizonazo kwa msimamizi wako mara moja. Baadhi ya watu huathiriwa zaidi na bidhaa hizi kuliko wengine. Isitoshe, wakati mwingine ikiwa kemikali hazikuchanganywa vizuri au kiasi cha kemikali iliyotumiwa kimebadilika au mfumo wa usambazaji hewa kwenye kituo cha chakula hauingizi hewa safi ya kutosha, unaweza kupata dalili za mwasho na ni muhimu kumfahamisha mtu akusaidie kutambua shida kabla hali iwe mbaya zaidi kwako au kwa wafanyakazi wenzako. Bidhaa zingine za kemikali zinazotumika kazini zinaweza kusababisha uharibifu mkubwa au wa kudumu kwa afya ya mfanyakazi. Ingawa sio hali hizi zote ambazo zinaweza kuwepo kazini mwako, ni muhimu kufahamu jinsi ya kuzitambua na kujikinga na uhatarisho wakati wa matumizi ya kawaida au hali ya kuzigusa kwa bahati mbaya, kama vile ikiwa kemikali imemwagika. Kemikali zinazoharibu kama vile amonia ni muhimu kuwa na dawa ya kuosha macho na mfereji wa dharura ili uweze kuosha macho au ngozi yako, la sivyo sehemu iliyoathiriwa itachomeka kabisa. Nyenzo zinazosababisha unyeti zinaweza kusababisha athari ya mzio mwili wako ukihatarishwa kidogo kitu. Nyenzo zinazosababisha unyeti zinaweza kuwa bidhaa zinazobakia, chakula kikichakatwa au kemikali inayotumika kusafisha na kuua viini. Maneno mengine ambayo huenda umeyasikia ni maneno kama vile kemikali zinazokaba koo, kasinojeni, teratojeni au nyenzo yenye sumu kali. Kukabwa koo hutokea wakati hakuna oksijeni ya kutosha kupumua, kama vile katika nafasi ndogo ambapo kemikali zingine pia zinatumika na zimemaliza oksijeni iliyopo ambayo inahitajika na mwili wako. Kasinojeni ni kemikali ambayo inajulikana kusababisha saratani. Teratojeni ni kemikali ambayo inajulikana kusababisha ulemavu wa kuzaliwa. Nyenzo zenye sumu kali kama vile klorini zinaweza kusababisha athari mbaya hata ikiwa ni kiasi kidogo sana kilichotumika. Kemikali hizi huashiriwa kwa alama ya fuvu na mifupa iliyounda msalaba kwenye lebo zake. Hatimaye, viungo fulani mwilini mwako kama vile ini au mapafu vinaweza kuathiriwa zaidi na kemikali fulani kuliko zingine. Huenda hutagundua umehatarishwa na mojawapo ya kemikali hizi kwa sababu huenda haitaathiri ngozi yako ikiwa iliguswa, lakini kemikali inapopenyeza ngozini inaweza kulenga na kudhuru kiungo fulani. Kwa bahati nzuri, hatari zote zinaweza kuondolewa au kupunguzwa kwa kufuata kwa karibu taratibu za mwajiri na kutumia vifaa sahihi vya kinga. Daima uliza maswali ukiwa una wasiwasi kuhusu kemikali unayotumia. Maelezo zaidi yanaweza kupatikana kuhusu kila mojawapo ya hatari hizi kwenye karatasi ya maelezo ya usalama wa bidhaa au SDS ambayo mwajiri wako anahitajika kuwa nayo kama sehemu ya mpango wa mawasiliano kuhusu hatari. Waajiri wote wanahitajika kuandaa mpango wa mawasiliano kuhusu hatari unaokifaa kituo chao. Mpango wa mawasiliano kuhusu hatari ni jinsi kampuni inavyodhibiti kemikali zake na jinsi inavyowafundisha wafanyakazi wao kuhusu hatari na hatua za kinga zinazotumika kudhibiti kemikali kazini. Wafanyakazi sharti wapewe mafunzo kuhusu mpango huo na sharti wafuate maudhui yote yaliyo kwenye mpango huo. Hii inamaanisha kutumia kemikali kama ilivyoagizwa tu na kwa madhumuni ambayo ziliundiwa. Moduli inayofuata itaeleza kuhusu vipengee muhimu vya mpango wa mawasiliano kuhusu hatari. Kumbuka, una haki ya kufahamu na kuelewa kuhusu kemikali unazotumia kazini na kupewa vifaa mwafaka vya kazi ili kulinda usalama wako unapofanya kazi yako muhimu zaidi. Tunatoa shukrani maalum kwa EVS kwa kutoa huduma za utafsiri.